Ngiri ngapi? Na ni watoto innocent.
Mgogoro wa bei ya mafuta nchini umeendelea kuibua hisia kali miongoni mwa viongozi, huku mbunge wa Naivasha Jane Kihara akitoa wito wa kusitishwa kwa miradi mikubwa ya serikali kama vile nyumba za gharama nafuu ili kupunguza makali ya bei ya mafuta. Akizungumza na wanahabari mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru, Kihara alisema fedha hizo zinapaswa kuelekezwa katika kupunguza mzigo ama kumpunguzia mzigo mwananchi wa kawaida dhidi ya maisha magumu, akilaumu serikali kwa kushindwa kudhibiti hali inayoendelea ya kiuchumi. Alisema mgogoro huo wa mafuta umechangia pakubwa maandamano ya kitaifa yaliyosababisha vifo vya watu kadhaa, majeruhi pamoja na uharibifu mkubwa wa mali katika maeneo mbalimbali ya taifa, yakiwemo maeneo ya kando mwa ziwa la Naivasha.
Address our youth and tell them that everybody is suffering because of these prices of fuel, including the businesses that were destroyed. Everybody in this country is suffering. It is also good to come out and address, or at least show that you're not happy. We know the economy of this country has been mismanaged by Ruto government. We know this joblessness when he's the one who promised you jobs. Everybody is suffering, and Ruto is leading a very angry society. When he increases the price of fuel, and he's on record castigating Uhuru government because of the same, saying that his government would never do anything that would hurt Mwananchi. It shows us that he's completely out of touch and people are angry. But again, at the same time, those businesses that were destroyed employed some people. That is where we go for food. I've gone round and every place is shut down. People cannot get anywhere to do shopping. So it's working negatively, even in that protest. It's good to protest, but let us not destroy the businesses that serve us when there are no demonstrations. And know that this is affecting all of us.
Kwingineko, vurumai ilizuka katika ukumbi wa bunge.